Karibu tena moja kwa moja tunaingia katika buswati letu la Kiswahili la Longalonga tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na kama kawaida, kabla ya kuwasikiza, kuna lile neno ambalo huwa tunalipeleka mitaani na pia mtandaoni. Kuna mtandaoni ambapo nilikuwa nimeuliza chupio. Chupio ni nini? Kuna Ustadh Lunani anasema kifaa cha kushikia nywele. Mwingine hapa Kennedy Akolo anasema ni suruali ya ndani. Kim Gadhinji anasema chupio ni teapot. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Neno chupio ni nini?
Chupi.
Chupi wewe mwenyewe unajua ni nini?
Kwa sasa sina idea.
Kujitupa kwa maji.
Inachupa nini?
Ile ninaelewa ile suruali ya ndani ya mwanamke.
Ni kitu ambaye inachumbukia.
Kuchukia kitu.
Inamaanisha kuokota.
Chupio ni hali ya kuchunguza.
Labda uniambie.
Kifaa kinatumiwa na wanawake mostly kushikia nywele.
Chupio, chupio kama vacant hivi.
Ama kuchipuka.
Nguo ya mama ya ndani.
Nitaunga ndugu yangu mkono.
Hiyo ni nguo ya mama.
Kisuari ya ndani.
Mimi sijui.
Sijui kama ni wale ambao walikuwa wanauliza hawatamki vizuri ama watu akili zao zilikuwa kwa chupi. Chupio ni nini, Bakari?
Chupio bila shaka ni kibanio ambacho kinashikia nywele za wanawake, hususan shungi za nywele. Kama hizo nywele zako unapotaka labda kufanya mtindo fulani, unachukua chupio unaweka upande mmoja na chupio upande mwingine, unakuwa na matushi mawili ya nywele. Kwa hivyo chupio ni kifaa au kibanio cha kubania nywele za wanawake.
Naam, yani hair clip ama hair pin.
Bila shaka.
Hai. Munene, kuna pia maneno mawili ambayo yanafanana kimatamshi. Lakini jinsi ambavyo unaandika ni tofauti. Athiri na adhiri. Tofauti iko ipi? Iko wapi yani?
Lile neno ambalo watu wengi wamelizoea ni athiri, kwa sababu kama sasa mafuriko yamewaathiri wakulima na watu kwenye makazi yao. Matukio mabaya yanayokupata baada ya kitu ndo athari. Adhiri ni neno ambalo linalenga, kwa Kiingereza unasema humiliate, na mara nyingi pia unaweza kudefame. Kwa mfano, sisi kama wanahabari, ukiandika ripoti useme kuna mwanasiasa fulani ni mwizi, alafu mwende mahakamani, wewe lazima utoe ithibati ya kuonyesha kwa nini ulisema yeye ni mwizi, kwa sababu ukikosa atasema mimi nitataka unilipe shilingi milioni 30. Kwa nini? Kwa sababu ulivyoniadhiri nimeathirika, mke ametoroka, kazi sijapata, watu hawaniamini, yani mambo kama hayo. Kwa hivyo kumwadhiri mtu kuna mwathiri.
Aha. Wiki iliyopita Bakari, tulikuwa tumeeleza watu kuhusiana na kichwa ngomba, yani somersault. Lakini pia kuna kule upside down. Unaweza kuwa wewe upside down ama uweke kifaa kiwe upside down. Kwa Kiswahili tutasemaje?
Sasa kuna inside out na outside down, eh? Kwamba inside out ni birukua. Kama vile kwa mfano umevaa shati, umetoka haraka haraka, umeitwa mkutano, ukajikuta umefika nje, kumbe t-shirt umevaa nje ndani. Sasa ile ni kubirukua, birukua. Haya, kuna upside down. Kwa mfano unataka kuanika vyombo, umeshaviosha ili vikauke vizuri au vitunetune maji, basi unachukua kwenye kichanja pale, unapanga zile sufuria zinaangalia chini, mdomo chini. Kwa hivyo kule ni kubirukia, birukia kwa Kiswahili.
Aha.
Weka kitu kiangalie chini, mdomo chini, alafu sehemu ya moto iangalie juu.
Naam, shukran sana. Na Munene, kuna jambo ambalo kwa sasa tunalitarajia. Tunatarajia kwamba kesho Rais Uhuru Kenyatta atatupa mwelekeo kuhusiana na kama marufuku ya kutotoka nje na pia kusafiri nje ya kaunti fulani, kama hivyo vitafutiliwa mbali ama tutaendelea kufanya hivyo kwa siku zingine kadhaa. Huko ku anticipate ni kutarajia ama kutazamia. Lakini je, kile ambacho watakachosema kama si kile ambacho watu walikuwa wametarajia, kwa Kiswahili tutasemaje? Maana kwa Kiingereza tutasema ile imekuwa anticlimax. Kwa Kiswahili tutasemaje?
Asante sana Mashirima. Anticlimax kwa Kiswahili ni pomoko. Yaani ulikuwa na matarajio hapa, lakini yaliyotokea yako hapa. Na Kesho katika hotuba ya rais atakapoitoa, kuna wengi ambao watakuwa na mitazamo ya kwamba tutarudi kazini, angalau mambo yatakuwa yamekuwa bora zaidi. Lakini wacha nitoe mfano hai. Kwa mfano, Mashirima awe huniona kwa picha tu, hatujawahi kutana ana kwa ana, lakini ashai kumuona Bakari. Alafu siku moja akasema, Munene tukutane basi. Sasa mimi nikaja, yeye kwa Mashirima, kwa mawazo yake anajua Munene ni mfupi, ni katipwa tipwa, ni jamaa tu mmoja mzuri mzuri hivi. Utakapokutana nami unakuja unapata, oh, kumbe nafanana na Bakari. Hai, sasa unapata anti climax. Sasa hilo ni pomoko kwamba ulikuwa na matarajio kwamba nishapata, lakini kama huyu tu.
Munene wewe, lakini huwa ni mchokozi.
Mwache tu, msamehe tu, msamehe tu.
Bakari, sasa kuna huu wimbo wa Mbosso waitwa Tamba, lakini pia kuna neno tambia.
Ndio. Ndio.
Tamba ni kufanya nini na kutambia ni kufanyaje? Je, yanafanana?
Ni maneno mawili ambayo yanakaribia. Kutamba ni kutoa hadithi, kutoa maelezo, kumsimulia mtu kitu, unamtambia. Alafu pia kuna neno tamba, zunguka huku na huku kwa maringo, mashobo na madoido. Kwa mfano vile kama Munene amenunua gari, anataka kuja mimi kutuonyesha mimi na wewe, anakuja analiegesha hapo mbele, anakwambia mnaonaje ngoma hii? Kwa hivyo anatutambia.
Hey.
Sawa.
Haya, haya, asanteni sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Naona ni kana kwamba leo mifano yenu mlikuwa mnataka tu kuingiliana, lakini tutakomea hapo kwa sasa, mtazamaji, na kuacha na wimbo huo wa Mbosso Tamba. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.
Penzi sila unyang'anyi peke yangu.